Mke mkubwa Uncle Shamte ameleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Uncle Shamte ambaye ni mume wa Dangote design fulani hivi kama anakiuka kile ambacho watu wengi sana wanatarajia kukiona kwake, ama kile ambacho watu wengi sana wanapenda kukiona kwa Uncle Shamte, hususan kwenye issue ya kumposti mke mkubwa ambaye design fulani hivi kama watu wanasema kwamba amebahatika kumzalia watoto kibao tofauti na Mama Dangote. Sasa mwisho wa siku bana, anaonekana kabisa Uncle Shamte kile ambacho anakipata kwa Mama Dangote anaogopa kabisa kumposti mke mkubwa kwa ajili labda ya kulinda mahusiano yake kimapenzi na Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Uncle Shamte design fulani hivi kile ambacho anakifanya hakijawapendeza kabisa mashabiki wake. Kwa hiyo kile ambacho amekifanya kikawapelekea mashabiki wake kumfuata kupitia Instagram page yake, alafu kwenye comment kule chini bana wakaanza kukichafua kinoma noma. Yaani maneno yakawa ni mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa ni lawama za kumlaumu Uncle Shamte kwa kile ambacho anakifanya, hususan pale ambapo inaonekana kabisa Uncle Shamte amposti kabisa mke wake mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine amempa heshima kubwa. Unajua bwana, kwenye upande wa issue za watoto ni heshima kubwa sana ambayo amepewa Uncle Shamte. Mbali tu na kusema kwa Mama Dangote hivi sasa inasemekana kuwa kama na ujauzito fulani hivi wa Uncle Shamte, lakini mambo ni mengi sana ambayo yanamfanya pia Uncle Shamte aendelee basi kuhakikisha kwamba kile ambacho anakifanya kwa Mama Dangote, vile ambavyo anaonekana kabisa anamthamini ama anamheshimu, basi ile heshima watu wanapenda sasa waione kwa mke wake mkubwa ambaye alibahatika kupata naye watoto. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini muda huu hapa kwa mara nyingine tena nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media. Hakikisha unagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, alafu unapata nafasi nzuri ya kuenjoy, si ndio? Always ni nzuri Tamsafi OG kupitia KIM Media. KIM Media brand kubwa kila mwanaume, tunakumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako, lakini pia wewe ifanye kuwa ya kwako kwa sababu tumekumilikisha kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG, si ndiye? Ukiniuliza kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa kabisa kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha na nishakwambia kwamba nimekumilikisha kabisa kuwa ni ya kwako. Kwa hiyo wewe ruksa kabisa kwa kile ambacho unajisikia kufanya kupitia KIM Media, si ndio? Uta like pia uta comment, lakini pia kushare, ruksa kabisa. Alafu ni nzuri Tamsafi OG, si ndio? Kila siku nakwambia kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa ambayo nakupa nafasi nzuri ya kuenjoy zile story zote kale ambazo zinafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa social media, zile story zote zile ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii, sisi tunakusogezea, alafu unapata nafasi nzuri ya kuwa kwanza kabisa kutazama na kusikiliza kupitia KIM Media. Asante sana kwa time yako nzuri na ya kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, Budon OG, babake na Irene kabisa. Asante kwa time yako na karibu sana. Bana, kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza kuvifanya alafu mwisho wa siku watu wakaona kama unajikosea kwa namna moja ama nyingine. Yaani kile ambacho anakifanya Uncle Shamte design fulani hivi, mashabiki wake wakaona kama hapa Uncle Shamte unakosea, na kama unakosea basi kuna haja ya sisi mashabiki kuzungumza, ili mradi basi uwe sawa kwa kile ambacho unakifanya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Uncle Shamte aliposti picha ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa yuko yeye pamoja na Dangote, alafu mwisho wa siku mashabiki wake wakamfuata na kumlalamikia kile ambacho anakifanya, hususan pale ambapo tangia watu wengi wamfahamu Uncle Shamte hawakuwahi kumuona akiposti mke wake mkubwa ambaye amebahatika kupata naye watoto. Lakini mwisho wa siku kuna zile story ambazo zinasikika tu kwamba Uncle Shamte bana ana mke mkubwa, mke wa mara ya kwanza kabisa ambaye alibahatika naye kupata watoto, alafu mwisho wa siku kama kamtelekeza huko na haijulikani ni wapi alipo, kutokana na yeye mwenyewe Uncle Shamte hajadiriki hata kidogo kumposti mke wake huyo mkubwa. Kwa hiyo hii ikawapa maswali mengi sana washikaji mbalimbali, na mwisho wa siku akaamua kumchana live Uncle Shamte kwa kile ambacho anakifanya. Unajua bana, kuna heshima ambayo inabidi amwekee mke wake mkubwa ama mama wa watoto wake, yani ile watu wanatamani sana kumfahamu na kujua vingi sana kutoka kwa huyo mwanamke ambaye alibahatika naye kupata watoto wengi kinoma noma, ama huyo mwanamke wa kwanza kabisa ambaye alikuwa naye. Na mwisho wa siku zile story ambazo nasema kwamba jamaa anaogopa sana kumposti huyo mke mkubwa kwa sababu kama unavyojua bana, Uncle Shamte design fulani mshikaji fulani hivi ambaye anategemea vitu vingi sana kutoka kwa Mama Dangote. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kama akianza kufanya hizo mbanga za kumposti huyo mke wake mkubwa anaweza akapoteza kile ambacho yeye anahitaji kukipata kwa Mama Dangote. Nazungumzia kwamba inawezekana basi hata mitonyo ikakata kwa kile ambacho anakifanya. Unajua bana, Mama Dangote ni mtu fulani hivi ambaye anawakilisha kile ambacho anakifanya kwa Uncle Shamte. Anazungumzia kwamba mitonyo kibao anakuwa anampatia Uncle Shamte kwa ajili ya kuendeleza maisha. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa jamaa hana mchongo wote hapa town, Pale ambapo basi atakuja kuzingua kufanya kitendo kama hicho, basi hicho ndicho ambacho kitamfanya kabisa Uncle Shamte kwa namna moja ama nyingine kufulia katika maisha yake. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, anaamua kabisa kutulia alafu kuto kufanya hizo mbanga. Sasa ngoja nikuonyeshe kile ambacho walikiandika mashabiki kupitia akaunti ya kwake Uncle Shamte, na huyu anaitwa Jojo Drama. Aliandika, Uncle, siku moja uwe unamposti nabii mkubwa, sikakuzalia yule jamani, au unaogopa kitaota nyasi huku kwa mama. Hiki ndicho ambacho amekiandika huyo shabiki kuhusiana na kile ambacho anakifanya Uncle Shamte, hususan pale ambapo inaonekana kabisa Uncle Shamte kama amesahau ama amemsahau kabisa mke wake mkubwa, mwanamke ambaye alimpa heshima ya kumpatia watoto. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini muda huu hapa nikuambie kwamba kimeumana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usicheze mbali sana na KIM Media, kwa sababu kila siku nakuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Stori zote kale ambazo zinakuwa zina hapa ni kupitia 255 TZ na kusogezea, alafu pia unapata nafasi nzuri ya wewe kuburudika kinoma noma kupitia KIM Media, si ndio? Hakikisha kile ambacho nakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, share na washikaji zako, yani ndugu, jamaa, marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Ukiniuliza kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa kabisa na nimekumilikisha ruksa kabisa, si ndio? Kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mwaka huu hapa 2021 kama kawaida yetu bana, kauli mbiu yetu ni ile ile kwamba hakikisha usiwe mchoyo kwa kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Asante pia kwa wewe ambaye kila siku ambaye unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media, umeitisha kinoma noma, si ndio? Umefanya kitu ambacho kilichokuwa kizuri alafu sahihi sana, chenyewe umefanya kimekuwa ni bora alafu nzuri alafu tamu ni OG, si ndio? Mimi naitwa Ottoman Roja. Asante sana kwa timu nzima KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa poa na vizuri kinoma noma. Asante, till the next time. Bye bye kwa sasa.